So tutaanza, tunasoma leo kuhusu roho ya kushikwa. Kuna watu wameshikwa kwenye hatima. Maisha sio kama tuseme, wacha nitoe, sio kama ya baadhi yetu. Umekwama mahali pamoja, unaanza biashara inaanguka, unajaribu ndoa inaanguka, unajaribu mipango inaanguka. Maisha ni hatua kwa hatua. Biblia inasema Mungu huongoza hatua zetu na huzipenda njia zetu. Ukiona umekwama, jua kuna tatizo, na hilo tatizo limesababishwa na mtu, aidha yuko hai ama alikufa. Na hilo tatizo nyuma yake kuna roho, na nyuma hiyo roho kuna madhabahu. Ndio maana tukiomba lazima tunavunja madhabahu, lazima tunawakamata wale walinzi wa madhabahu, lazima tuwapige wachawi, lazima tuwapige wale maakida na maamiri wa madhabahu, tuwapasue wakuu wao, tuwafunge wafalme wao, tuwafyeke na tuwaamuru waachie. Maisha ni hatua kwa hatua. Kama vile ukipata mtoto leo anakuwa mdogo, anajua kunyonya, anajua kunyonya, anajua kutembea, hivyo anakuwa pole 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 pole. Mtoto akizaliwa leo akianza kutembea kuna tatizo. So Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Lakini kuna watu hatua zao zimefungiwa, kuna watu hatua zao zimeshikwa, kuna watu mipaka yao imefungwa, mipaka yao imeshikiliwa, mipaka yao imebomolewa. Biblia inasema alaniwe mtu yule anayeshika mipaka ya anayesongeza mipaka ndugu yake. Tukisoma kitabu cha Ayubu 24 verse 2 inasema, wako waziondoayo alama za mipaka, huyachunga, huyachukua makundi na kuyachunga. Kuna watu anaona umebarikiwa sana, kuna mtu anaona hatima yako, kuna mtu anaona wewe utakuja kuzaa watoto wenye heshima, kuna mtu anaona wewe baraka zako kwenye mikono, anafanya nini? Anakuibia nyota yako ya mikono. Anafanya nini? Anakuibia nyota yako ya uzazi. Anafanya nini? Anakuwekea magonjwa, anakuibia nyota yako, anaifunga. Anashika mipaka yako, anaanza kuiba kundi kwa jeuri, anaanza kuiba biashara kwa jeuri, analeta magonjwa kwa jeuri, anakuletea ufukara kwa jeuri, anakuletea kansa kwa jeuri, anakuletea mashida kwa jeuri, lakini yeye anajinufaisha yeye. Leo tutamfata, tutampiga, tutampasua pasua, tutamwamuru aachie. Tatizo la kwanza la kushika hatima, unaweza kuwa wewe ndio chanzo ya tatizo lako. Kwa sababu gani? Umejiweka kwenye environment ya dhambi. Kuna mtu hujaokoka, unashangaa maisha yako hayaendi vizuri. Kuna watu unajua kuomba lakini hujui kuomba kwa mamlaka. Kuna watu haujui kukaa kwa utakatifu. Una maombi mengi lakini hujui kukaa kwa utakatifu. Unaona? Unaomba unavunja lakini haujui kukaa kwa utakatifu. Kuna watu kwao ni madhabahu zimesimama za shida. Kuna madhabahu zimesimama za ufukara. Kuna madhabahu zimesimama za kuua watu za kuchukua maisha ya watu. Kuna madhabahu zimesimama za kukufunga. Unanipata? Kuna vitu zimesimama kwenye ukoo. Gideoni alikuwa ni mtu shujaa, lakini Gideoni alikuwa hajijui. Mpaka wakati malaika wa Mungu alipomtokea akamwambia wewe ni shujaa. Lakini ilimpasa Gideoni avunje madhabahu ndio ile ushujaa udhihirike. Unanielewa? So kuna mambo lazima uyavunje, lazima uvae mamlaka. Kwanza ujue nini? Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Ujue nini? Wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Kuna madhabahu unafaa kuvunja, kuna vitu unafaa kuviharibu, kuna tabia unafaa uiondoe, na zile vitu zako zitarudi, na wale wachawi na waganga waliosimama mbele yako watapasuka vipande vipande, wataangamia kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu ulipatana na mtu kwenye mahusiano, mkapendana, kumbe huyo mtu ametumwa kukuchelewesha. Kuna watu wametumwa kukuchelewesha. Kawaida ya Mungu, Mungu anatumia watu kubariki watu. Mungu anatumia watu kuvusha watu. Alimtumia Musa kutoa na Israeli, akamtumia Yoshua. Mungu kawaida yake hutumia watu. Akamtumia Daudi kuleta kupigana na Wafilisti. Mungu kawaida yake hutumia watu. Kuna mtu ametumwa kukuchelewesha na kuna mtu Mungu amemwandaa kukuvusha.
Lakini kwa sababu kuna madhabahu, lakini kwa sababu kuna vitu fulani fulani, kuna kafara zilitolewa za ukoo, kuna vitu zilifanywa na mababu na mababu, kwa damu ya mwanakondoo lazima uzivunje kwa mamlaka, kwa nguvu na kwa ujasiri wa damu ya mwanakondoo. Useme kuanzia leo, aliyeleta vita juu yangu anatayarika na kuaibika. Madhabahu iliyotengenezwa na babu na ipasua, madhabahu iliyotengenezwa na mama na ivunja vunja, madhabahu yote na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Alafu njia yako inatengenezeka. Kitu kingine ambacho kinashika hatima ni wewe kufikiria, uwezo wako wa kufikiria, speed. Hauna speed ya kutenda jambo, hauna speed ya kutenda jambo. Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Kitabu cha Wagalatia, Galatians 3:1 inasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliweka wazi mbele ya macho yenu kuwa amesulubiwa. Kuna vitu vimewekwa wazi mbele ya macho yako kuwa wewe umebarikiwa. Kuna vitu vimewekwa wazi mbele ya macho yako ya kuwa wewe ni tajiri, wewe ni mpaka wa mafuta wa Bwana, lakini wewe kwa kukosa maarifa, kwa kukosa maarifa na njia, unajiweka kwenye njia ya umaskini. Kuna watu wana believe kuwa utajiri ni ya madevil worshipper. Kuna watu wana believe kuna status za watu fulani fulani zinafaa, kuna magari fulani fulani zinafaa ziendeshwe na watu fulani. Umejiwekea vitu kwenye akili, umerogwa. Wewe Mgalatia usio na akili, ni nani aliyekuroga? Kuna mambo yamewekwa wazi ya kwamba wewe umebarikiwa kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Kinachokupasa wewe ni kuvaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, kusema nadai nyota yangu, kusema lile gari nalidai, lile biashara nalidai, roho ya kunishika kwenye hatima moja naipasua kwa damu ya mwanakondoo, roho ya magonjwa naivunja kwa damu ya mwanakondoo. Unavaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Alafu ukiomba unakuwa na maombi mengi. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Elisha alikuwa mtu kama wewe na mimi, naye akaomba kwa bidii mpaka mvua ilikuwa imekoma kwa muda wa miaka 3.5, mvua ikaja. Kwa sababu gani? Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Kuna watu wanaomba leo alafu kesho ananyamaza, alafu anatarajia aone nini? Aone matokeo. Anashangaa matokeo hayatokei. Kwa sababu gani? Hauna maombi mengi. Kwa sababu gani? Hauna maombi mamlaka ya kuvunja, kuharibu, kuteketeza. Kwa kuwa wewe ni mfalme wa Bwana, wewe ni rungu na silaha za Bwana za vita. Wewe umewekwa kuwa kuhani juu ya mataifa, kuvunja, kuharibu na kuteketeza, kupanda na kujenga. Kuna watu wanashindwa kupanda, wanashindwa kuvunja, kuna watu wanashindwa kuteketeza, kuna watu wamenaswa, akili zao zimefungwa. Ndio maana Biblia inasema ule mkuu wa ulimwengu amepofusha fikra zao wasipate kuamini. Kuna watu wamepofushwa fikra, auamini kuwa wewe unaweza kuwa tajiri. Kuna watu wamepofushwa fikra, auamini wewe unaweza kuwa mtu wa heshima. Kuna watu wamepofushwa fikra, hawezi kuwa auamini wewe kama wewe unaweza kuwa na gari fulani, unaweza kuwa na mtu fulani. Umepofushwa fikra, umeshikwa kwenye hatima. Leo tunakata kata kamba za kichawi, tunakata kata kila kifungo ya akili, tunazipasua pasua, tutaziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Alafu vitu zingine ni vifungo. Kuna watu wamefungwa. Kuna watu wamefungwa. Ukisoma kitabu cha Luka chapter 13 verse 16 inasema, sasa hapa yupo binti wa Abrahamu ambaye shetani alimfanya kilema kwa muda wa miaka 18. Je, haikuwa vizuri kumfungulia vifungo vyake vya siku ya Sabato? Yesu anasema kulikuwa na mama amefungwa kwa na pepo udhaifu. Shetani amemfunga, yaani mashetani yametumwa akaingia ndani yake, mapepo yameingia ndani yake yakamfunga. So kuna watu mapepo yameingia ndani yako, yamekufunga, yamekuwa kama spirit of stagnation, yameshika hatima yako. Hatima yako ni kubwa lakini imeshikwa. Ndoa yako ni kubwa lakini imeshikwa. Biashara yako ni kubwa lakini imeshikwa. Wamekufunga akili, wamekufunga mikono, wamekufunga macho, wamekufunga miguu hata ufikirii, wamekufunga hata usonge mbele, wamekuweka kwenye udhaifu, wamekusindilia ndani, wamekukanyaga kanyaga, wamekufanya kuwa chombo kidhaifu, wamekufanya kuwa chombo cha fedheha, wamekuvunja vunja mpaka uamini, wamekufunga. Mashetani zimetumwa, wametoa kafara zao, mashetani zimetumwa leo kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekufunga tutamfunga, maana Biblia inasema nao wakuliwa wataliwa, adui zako watafungwa. Aliyekuja kuteka nyara naye atatekwa, aliyekuja kukuinda naye atawindwa. Leo tutawafuata kwenye masanduku zao, tutawapasua pasua, tutawafuata kwenye Madhabahu zao, tutawaangamiza, tutawafyeka na moto lao, maana neno la Mungu ni moto lao, maana neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Leo tutawapasua, tutawafyeka. Tunataka tuko karibu kuanza kuomba. Biblia inasema katika kitabu cha Maombolezi verse 3, ukianzia chapter verse 3, chapter 7 verse 3. Maombolezi 3 verse 7 inasema amezingira, amenikinga, amezikinga pande zote hata siwezi kutoka, amenifunga kwa minyororo mizito. Kuna watu wamefungwa kwa minyororo mizito. Biblia inasema kila nira italegezwa, kila nira. Kuna watu wamefungwa kwa minyororo mizito. Na ukienda hapo nani inasema naam, nikilia na kuomba msaada huyapinga maombi yangu. Shetani ana uwezo wa kupinga maombi yako, anazuia maombi yako. Ameziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa. Umeelewa? Tutaanza tena. Amezikinga pande zote hata siwezi kutoka. Amenifunga kwa minyororo mizito. Amenifunga kwa minyororo mizito. Naam, nikilia na kuomba msaada, ameyapinga maombi yangu, ameziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa. Kuna watu njia zao, which book? Kitabu cha Maombolezi, Maombolezi chapter 3 kuanzia verse 7. Kuna watu wamewekewa mawe zilizochongwa mbele yao. Kuna watu wamefungwa kwa minyororo. Samsoni alifungwa kwa nira saba, alifungwa kwa nira saba, lakini Samsoni roho wa Bwana alimjilia akazikatakata, na ule roho wa Bwana bado iko hai. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni likali kuliko upanga ukatao kuwili, ni jepesi hata kujua mawazo ya rohoni na makusudi ya moyo. Kwa damu ya mwanakondoo, ile roho wa Bwana ako ndani yetu. Sisi ni mashujaa wa Bwana, sisi tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu, na huyo Roho hushuhudia pamoja nasi ya kuwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Leo tutakatakata hizo minyororo za mauti, tutazivunja hizo minyororo za waganga, tutazipasua kwa damu ya mwanakondoo. Atatuachia leo, kama alikuja kama spiritual spouse, atatuachia. Na minyororo za giza, aliyeleta giza kwenye njia yako ataachia kwa damu ya mwanakondoo. Tutamfyeka, ataangamia. Biblia inasema anayeshindana na Bwana atapondwa pondwa. Kutoka mbinguni Bwana ataachilia radi, Bwana ataihukumu mwisho wa ulimwengu, na pembe za ovu zitavunjwa na pembe za wenye haki zitainuliwa. Biblia inasema amefanya pembe yangu kuwa juu kama ya nyati na amenipaka mafuta mabichi kwa damu ya mwanakondoo. Leo sisi tumepakwa mafuta mabichi. Ile mafuta mabichi ndio Roho Mtakatifu. Unamuona Daudi mchungaji wangu, mtumishi wangu, nimempaka mafuta mabichi, hata wana waovu hawatamuona. Sisi ndio wana wa Bwana, sisi ndio wana wa Mungu aliye hai, sisi ndio masihi wa Bwana. Tumepakwa mafuta mabichi, wala wana waovu hawatatuona. Wamepanga vita juu yetu, watapasuka vipande vipande. Amenijia kwa magonjwa, leo tutamjia kwa jina la Bwana. Yabezi alimlingana Bwana wa majeshi, Bwana wa Israeli. Yabezi alizaliwa kwenye uchungu, akamlingana Bwana wa majeshi, akamlingana Bwana wa Israeli, akamwambia e Mungu, kama ukisongeza mipaka yangu, ukinibariki na kunilinda na ule mwovu. Mungu akasikia kilio chake, akambariki, akampanulia mipaka. Leo kwa damu ya mwanakondoo, pia sisi tunamlingana Bwana wa majeshi, pia sisi tunamrudia Bwana wa majeshi, tunamwambia ndiyo kuna madhabahu, ndiyo kuna uchungu, ndiyo ametufunga, lakini leo kwa damu ya mwanakondoo zile vifungo tunazipasua pasua, lakini leo kwa damu ya mwanakondoo aliyechukua nyota tunamfyata, tunampasua kwa damu ya mwanakondoo, tunamwambia leta nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo, tunamwambia nadai nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo, tunamwambia achia, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema katika kitabu cha Luka verse 17 chapter 1 chapter 17 verse 1 to 4 inasema makwazo hayana budi kuja. Yani concerning makwazo hayana budi kuja, yatakuja makwazo, lakini ole wake ayaletaye. Kuna mtu amekuja kukufunga kwenye hatima moja. Kuna watu wamezungushiwa ukuta, wamezungushiwa ukuta kama vile Rahabu. Rahabu alikuwa amezungushiwa ukuta, na kumbe hatima ya Rahabu ilikuwa ni kuolewa na Salmoni. Salmoni akukokoa Yesu. Mpaka leo tunamsoma Rahabu, lakini alikuwa amefungwa. Tena Rahabu alikuwa kahaba. Kuna mtu umefungwa kwa kamba za kishetani, umefungwa kwa madhabahu za ukoo, umefungwa.
Na ukawekewa tabia ambayo si yako. Umewekewa tabia ya kupenda kulala na wanaume, umewekewa tabia ya kupenda kunywa pombe. Mashetani yameingia ndani yako, yamekuwekea tabia ya hasara, yamekuwekea maroho za hasara. Umefungwa na ukazungushiwa ukuta, yani wanakuzungukia ukuta wa giza pande zote, wamekuwekea minyororo ya giza pande zote. Leo kwa damu ya mwanakondoo tutazuka, maana Biblia inasema aliye mnyonge na aseme ni hodari. Mungu anawapa nguvu waliozimia. Leo tutasimama kama masihi wa Bwana, zile kamba za mauti tutazipasua pasua, zile madhabahu leo tutageuka, tutasema sisi ni mashujaa wa Bwana. Zile madhabahu za baba zetu tutazipasua pasua, zile madhabahu za mama tutaziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi akitaka kukuroga anatoa kafara, anaenda anatengeneza kafara, anatengeneza madhabahu, anachinja damu ya kafara. Mashetani yanakuja na kunywa ile damu. Chakula cha mashetani ni damu, udi na ubani. Yanakunywa ile damu. Yakikunywa ile damu, anaanza kuyapatia maagizo. Anakwambia nenda kwa mtu fulani, geuka ukuwe shida. Nenda kwa mtu fulani, geuka uzuie ndoa yake. Nenda kwa mtu fulani, geuka ukuwe kansa. Nenda kwa mtu fulani, geuka ukuwe shida. Nenda kwa mtu fulani, geuka umwingizia roho ya ufukara. Zile ndio mikataba za giza, zile ndio viapo za giza. Leo kwa damu ya mwanakondoo, kama kuna viapo vimefanywa kwenye ukoo yako, tutazifata. Ule babu aliyefanya viapo kwanza tutampasua, kama yuko hai ama yuko hai, tutamfika, tutampasua kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Kuna watu walitengeneza madhabahu ya giza kitambo, lakini walituacha, walitangulia, walikufa, lakini zile madhabahu bado zinafanya kazi. Ndio maana kuna generational curses, kuna laana ya ukoo. Leo tutaikamata, tutaifuata mpaka kwenye laana, tutafata, tutavaa mbawa za damu ya mwanakondoo, tutazifata hizo viapo, tutazivunja vunja, tutaziangamiza, tutazipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Leo watakuachia, watakuachia in Jesus name. Biblia inasema zichunguzeni kila roho. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza chapter 4 verse 1, wapenzi msiamini kila roho, bali zipimeni kila roho, zichunguzeni kila roho. Kuna watu unaenda kichwa kichwa, unatumia kifua, unaanza mahusiano kichwa kichwa, unaanza biashara kichwa kichwa. Mungu anakuambia zichunguzeni kila roho. Kama ni mume ama umepatana na mtu, usikue na haraka kuingia kwenye mahusiano. Take your time, go back, enda uombe. Na unaombaje sasa? Unaomba kwa mamlaka. Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Huyu aliyekuja kama ametuma kunichelewesha, na amuru apasuke vipande vipande. Kama Baba ni mipango na mipango yako, basi Baba na akue, basi Baba na adhirike. Lakini kama ameshuka kutoka kuzimu, kama amepanda kutoka kuzimu ili kuja kunishika, ili kuja kunisumbua, ili kuja kunizuia, ili kuja kunibia nyota, na amuru apasuke vipande vipande kwa damu ya mwana kondoo. Kuna watu wako kwenye mahusiano, lakini yale mahusiano ni mahusiano yameletwa ili yawashike. Kuna watu wameanza biashara, lakini ile biashara unadhani unatengeneza pesa, lakini ile pesa ukipata inapotea. Ile biashara imeletwa ili wewe ikushike kwenye hatima moja. Leo kwa damu ya mwanakondoo, chochote kilicholetwa kikushike kwenye hatima moja, tutakiamuru kidondoke, tutakigeuza kikuwe baraka, tutakigeuza ikuwe ushindi, tutakigeuza ikuwe baraka tena kwa damu ya mwanakondoo. Maana Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yako. Kuna watu umeanza biashara, lakini biashara yako imefungwa, umeshikwa mahali pamoja, umeshikwa, umeletewa spirit of stagnation. Leo in Jesus name, kila roho of stagnation tutaikamata, tutaipasua pasua, tutaivunja in Jesus name. Palikuwa na dada moja, mtu mmoja anaitwa Uria. Uria alikuwa ameoa mwanamke anajiita Bathsheba. Bathsheba alikuwa ni mama ya Solomon, King Solomon. Lakini ile ndoa Bathsheba ilikuwa imepangwa, lakini Bathsheba alikuwa amepangiwa hatima yake kuolewa na mfalme, lakini akaingia kwenye ndoa na Uria. Uria alikuwa mwanajeshi, right? Ndio maana Solomoni akaja akamoa Bathsheba baadaye na wakazaa mfalme. So kuna watu kwa kwenye mahusiano, lakini yale mahusiano sio yako, yale mahusiano sio yako. Wewe ulianza mahusiano kichwa kichwa. Ama kuna watu wana tamaduni. Umepata mchumba wako, mmeenda mmefanya ndoa yenu ya kitamaduni. Kwa hiyo ndoa hakuna mtu amesema navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, navunja kila laana kwenye ndoa, napasua kwa damu ya mwana-kondoo. Hakuna mtu alisema hivyo. Nyinyi muunganishwa ndoa yenu ya kitamaduni, mkavaa nguo zenu za kitamaduni, mkafanya nini? Ukivaa nguo za kitamaduni, hapo Mungu hayuko.
Shetani anakuja kuhudhuria mkutano wenu, anakuja kuhudhuria hiyo ndoa yenu. Kwa nini? You are honoring the dead. You are honoring mizimu, mababu, tamaduni za kitambo mnazihona. Hakuna mahali mtu amesema navaa mamlaka navunja. Hakuna mtu anasema ndoa hii naitakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Nyinyi mnaenda mnavishana pete, lakini kwa ile pete the whole wedding, the whole process, kunafanya matambiko. It's a traditional wedding, kunafanya matambiko pale. Wachawi, roho za watu walikufa kitambo zinakuja zinahudhuria, malaika wa giza wanakuja wanahudhuria. Ile ndoa yenu inakabidhiwa kwa mizimu, ile ndoa yenu inakabidhiwa kwa madhabahu ya giza. Ama kuna mtu ulipatana naye, lakini huyo mtu kwao kuna madhabahu ya giza. The moment mlishiriki naye kwenye ndoto, kwenye kitendo cha ndoa, mkakuwa kitu kimoja. From that day maisha yako yakasambaratika. From that day nyota yako ikaenda. Kumbuka yule mtu pia alikuwa na mahusiano zake kitambo. Hayo mahusiano pia alikuwa amemshika. So the moment you became one, ukakuwa kitu kimoja na hizo madhabahu zingine ambazo ziko nyuma yake, na yeye akakuwa kitu kimoja na zile madhabahu ambazo ziko amejiunganisha naye, madhabahu za ukoo. Maybe alikuwa na mahusiano mengine akajishikanisha na hizo madhabahu, mkakuwa kitu kimoja. Ikafanya nini? Ikashika hatima yako, ukashikwa. Ndio maana unaanza biashara inaanguka, ndio maana unajaribu ndoa inaanguka, ndio maana umepata watoto wa kwanza, mtoto wa pili bwana akakuacha, ama uko na bwana lakini huyo bwana anazunguka huko nje akinywa pombe, akifanya mambo ya kishetani shetani, akifanya mambo ya giza, na wewe unashangaa umekosea wapi. Leo kwa damu ya mwanakondoo, injili imekujia wewe, neno la Bwana limekujia wewe. In Jesus name tutavaa mamlaka, tutapasua, tutavunja, tutaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Kwa sababu gani? Kuna kifungu napenda kukitumia, kifungu cha Malaki chapter 4 verse 2. Inasema, lakini kwenyu ninyi mnaomcha Mungu, mnaolicha jina la Bwana, jua la haki limezuka lenye kuponya kwenye mbawa zake. Na sisi tutarukaruka kama ndama aliyeachiliwa kwenye zizi, tutawakanyaga waovu, watakuwa kama mavumbi chini ya miguu yetu. Leo jua limezuka, lile jua ni Yesu Kristo, amezuka juu yetu. Lile jua ni Yesu Kristo tena, lile jua ni damu ya mwanakondoo, limezuka ndani yetu. Tutawakanyaga kanyaga waovu, watakuwa kama mavumbi chini ya miguu. Tutavunja vunja madhabahu, zitakuwa kama mavumbi chini ya miguu yetu. Tutapasua kamba za mauti, zitakuwa kama mavumbi chini ya miguu yetu. Kitabu ni Malaki chapter 4 verse 2. Nataka sasa tuanze kuomba, nataka tuanze kufyeka, nataka tuanze kupasua spirit of stagnation, kushikwa kwenye hatima, kushikwa kwenye hatima moja. Kama mko tayari sema niko tayari. Kama mko tayari sema niko tayari. Kama mko tayari unasema niko tayari. Kwa kawaida yetu sisi tuna kawaida moja, sisi tunaanza kubomoa madhabahu. Tutaanza na laana za ukoo. Watu wako tayari? Watu wako tayari? Good. Watu watano wakiwa tayari ready. Unaona watu wako ready. Sasa unaanza kwamba sasa unasema kwa damu ya mwana-kondoo najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Anza kujitakasa, anza kujitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, jitakase kwa damu ya mwana-kondoo. Wale wako new sema najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, najitakasa kichwa mpaka kwenye miguu, natakasa anga zangu kwa damu ya mwana-kondoo, najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, maana mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Jitakase, jitakase kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kujitakasa, anza kujitakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya mwana-kondoo, jitakase kwa damu ya mwana-kondoo, jitakase kwa damu ya Yesu. Jitakase, jitakase, jitakase kwa damu ya mwana-kondoo, jitakase kwa damu ya mwana-kondoo. Ukijitakasa unaomba msamaha, unaomba msamaha, unaomba msamaha aje? Sema najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, naomba msamaha kwa ile nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua, maana mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, maana mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, nikiomba msamaha kwa ile nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kujitakasa ukiomba msamaha, jitakasa ukiomba msamaha. Jitakase kuomba msamaha, jitakase kuomba msamaha, jitakase, jitakase, jitakase kuomba msamaha. Naona Grace ako ready. Jitakase ukiomba msamaha, jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kuomba msamaha. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Baba, tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, tunajitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa karibu kila kitu kwenye Torati, utakasa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Baba, tunajitakasa kwa damu ya Yesu, tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, tunajitakasa tukiomba msamaha kwa ile tumeyafanya kwa kujua na pasipo kujua, maana wewe ni mwaminifu Na wa haki, kama tukiungama dhambi zetu, basi Baba utatusamehe na dhambi zetu na utatusafisha na udhalimu wetu. Tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, tunajitakasa tena. Imeandikwa tukuje semezane nawe, ijapokuwa dhambi zetu zimekuwa nyekundu, Baba utazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Baba tunajitakasa, Baba tunajitakasa tukiomba msamaha. Kama umejitakasa unaanza kujiintroduce sasa, unasema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unasema hivyo, unasema mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana kwa damu ya mwanakondoo, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni rungu na silaha za Bwana za vita. Anza kujiintroduce, anza kujiintroduce sasa, anza, anza, anza kujiintroduce sasa. Lazima mbingu ijue wewe ni mwana wa Mungu leo. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mwana wa Mungu, nimepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, navaa mamlaka. Anza, anza, anza sasa kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje madhabahu zote in Jesus name. Nataka tuharibu madhabahu zote kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuharibu madhabahu zote iliyotengenezwa juu yako, tunazivunja. Madhabahu za stagnation tutazipasua pasua. Anza kuvaa mamlaka, anza kuvaa mamlaka, anza kuvaa mamlaka, anza kuvaa mamlaka sasa. Vaa mamlaka, vaa mamlaka. Ukivaa mamlaka unavaa silaha za Bwana za vita. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, navaa silaha za Bwana za vita, navaa silaha za Bwana za vita, navaa mamlaka, navaa mamlaka, nikivaa silaha za Bwana za vita. Anza, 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 anza kwa damu ya mwana-kondoo. Anza, anza, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Anza kwa damu ya mwanakondoo. Vaa, vaa mamlaka, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Vaa, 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 vaa mamlaka. Ukivaa mamlaka pia unavaa silaha za Bwana za vita. Vaa chepeo la wokovu, vaa upanga wa damu ya mwanakondoo. Vaa, vaa, vaa silaha za Bwana za vita, vaa silaha za Bwana za vita, vaa silaha za Bwana za vita. Vaa, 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 vaa silaha za Bwana za vita. Tutaanza kuvunja madhabahu za ukoo, tunaanza kuharibu madhabahu za ukoo, madhabahu ambazo roho za stagnation zinatoka. Vaa silaha za Bwana za vita, vaa silaha za Bwana za vita. Kama uko tayari kuvunja madhabahu, sema niko tayari. Kama uko tayari kuvunja madhabahu, unasema niko tayari. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, tunajitakasa tena kwa damu ya mwana-kondoo, tukiomba msamaha kwa yale tumeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai, tunavaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, tunavaa silaha za Bwana za vita, tunavaa silaha za Bwana za vita kwa damu ya mwana-kondoo. Unaombaje sasa? Sema napasua madhabahu ya ukoo na yavunja kwa damu ya mwana-kondoo, na yaharibu kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu hiyo iliyotengenezwa na babu na ipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu iliyotengenezwa na nyanya na ifyeka na ikanyaga kwa damu ya mwana-kondoo. Maana lile jua lenye kuponya kwenye mbawa lake limekwisha kuzuka leo kwa damu ya mwana-kondoo. Na iponda hiyo madhabahu ya ukoo na ipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kupasua, pasua, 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 pasua madhabahu ya ukoo, pasua kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu ya baba pasua, madhabahu ya nyanya pasua, madhabahu ya mkuu wa ukoo vunja, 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 vunja in Jesus name. Pasua kwa damu ya mwana-kondoo, pasua hiyo roho ya stagnation inatoka hapo kwenye madhabahu, vunja kwa damu ya mwana-kondoo. Roho ya kushika hatima inatoka kwenye madhabahu, vunja, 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 vunja kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus. Anza, anza. Sema mwenyewe tu mahali uliko. Sema na take authority. I take authority by the blood of Jesus. All altars za familia naziangamiza kwa damu ya mwana-kondoo, nazifyeka, nazikanyaga kanyaga, nazikaza, nazisaga kwa damu ya mwana-kondoo, nazipasua pasua, naziangamiza kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuvunja madhabahu, anza kupasua madhabahu, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya magonjwa, madhabahu imosata, vunja, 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 vunja kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja, vunja. Mbona sio unataka kusema navunja? Sema navunja madhabahu ya ukoo, navunja kwa damu ya mwana-kondoo, naipasua kwa damu ya Yesu, naiangamiza in Jesus. Napasua kwa damu ya mwana-kondoo, naivunja hiyo ya vunja, vunja, vunja madhabahu ya stagnation, naipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu ya spiritual spouse ya ukoo naifyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Inaweza kuwa wewe, kumbe nyanya yako ndio spiritual spouse wako, kumbe mama wako ndio spiritual spouse wako, na ujui, unashangaa, unalala, unaota, unafanyishwa mapenzi na navunja madhabahu ya ukoo kwa damu ya mwana-kondoo. Unafanyishwa mapenzi na babu ukoo, kumbe yule babu ndio mkuu wa ukoo. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja madhabahu ya ukoo na yapasua kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, Baba navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, na ikamata anga, na ikamata bahari kwa damu ya mwana-kondoo, na ikamata nchi na mashimo yake leo kwa damu ya mwana-kondoo. Napasua madhabahu ya ukoo, na ifyeka, na isagasaga kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu ya Kitaita na ipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu iliyotengenezwa ya ukoo ya watu hawa na ifyeka na iangamiza kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu ya ukoo Ya ukoo yao naisaga, naisaga kwa damu ya mwana-kondoo. Leo naigeuza inakuwa kama makapi, naigeuza inakuwa kama sakafu la kusagia ngano, naifyeka, naikanyaga kanyaga, maana lile jua lenye kuponya kwenye mbawa lake limekwisha kuzuka, nasi tunawakanyaga waovu wanakuwa kama vumbi chini ya miguu. Naigeuza ile madhabahu inakuwa kama vumbi, naipasua leo, naipiga, naipiga kwa damu ya mwana-kondoo, naisaga madhabahu ya ukoo ya magonjwa, naipasua pasua madhabahu ya ukoo ya giza, naiangamiza kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu hiyo ya magonjwa, madhabahu ya ufukara ya ukoo, naifyeka, naiangamiza kwa damu ya mwana-kondoo, naiangusha chini, naibingirisha. Imeandikwa, Bwana atakipindua, Bwana atakipindua, nacho kitaonekana tena. Nami nakipindua hiyo madhabahu ya baba, nakipindua hiyo madhabahu ya nyanya, naipindua pendua hiyo madhabahu ya bibi, naipindua pendua madhabahu ya mkuu wa ukoo, naipindua leo, naisaga kwa meno ya chuma, naisaga, naipasua pasua, naivunja vunja in Jesus name. Na uwezo wa Mungu leo, pasuka madhabahu, pasuka vipande vipande, achia achia, pasuka kwa damu ya mwana-kondoo, achia ndimi sasa, achia moto wa damu ya mwana-kondoo. Sema naachia moto wa damu ya mwana-kondoo, naachia upanga wa damu ya mwana-kondoo, navunja hiyo madhabahu, naipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu ya ukoo, pasuka vipande vipande, pasuka in Jesus, na kusaga madhabahu na kufyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja, vunja, vunja madhabahu kwa damu ya mwana-kondoo, vunja madhabahu kwa damu ya Yesu, vunja, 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 vunja kwa damu ya mwana-kondoo, pasua, pasua, pasua in Jesus name, kwa damu ya mwana-kondoo. Hiyo madhabahu ndio imefanya umekwama mahali pamoja, hiyo madhabahu ndio imefanya mpaka leo hujaolewa, hiyo madhabahu ndio imefanya mpaka leo hujakuwa tajiri, hiyo madhabahu ndio imefanya mpaka leo kuna magonjwa. Pasua, pasua sasa, pasua leo, pasua kwa damu ya mwana-kondoo, pasua hiyo madhabahu ya ukoo, vunja, vunja, vunja mikataba, vunja, vunja kwa damu ya mwana-kondoo. Nataka tuvunje mikataba kwenye madhabahu, nataka tuvunje mikataba yote iliyofanyika kwenye madhabahu ya ukoo, nataka tuyavunje. All covenant of darkness, nataka tuziangamize kwa damu ya mwana-kondoo. Biblia inasema atafanya shauri nalo litabatilishwa, atasema neno nalo litageuzwa. Kuna watu walisema maneno kwenye madhabahu, leo nataka tuvunje mikataba ya madhabahu, hiyo mikataba ya magonjwa, hiyo mikataba usiolewe, hiyo mikataba ya ufukara. Sema navunja kwa damu ya mwana-kondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Mikataba yote iliyofanyika ya mababu naiangamiza kwa damu ya mwana-kondoo. Mikataba nisiolewe, mikataba iliyotengenezwa nikufe nife kwa magonjwa, mikataba iliyotengenezwa niwe fukara naiangamiza kwa damu ya mwana-kondoo. All covenant of darkness, I break them by the blood of Jesus. Vunja mikataba, vunja mikataba sasa, vunja, vunja mikataba, vunja kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja in Jesus. Tukivunja madhabahu unavunja mikataba, alafu wale wafalme tutawakamata, tutawafunga. Vunja hiyo mikataba, vunja mikataba yote ya ukoo ambayo imetengenezwa usiolewe, mikataba yote ya ukoo ambayo imetengenezwa kwa damu ya mwana-kondoo, ambayo imetengenezwa usipate mchumba, hiyo mikataba ambayo imetengenezwa kuwe na magonjwa, hiyo mikataba iliyotengenezwa watoto wako wafe kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja hiyo mikataba, pasua, pasua kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo. Mikataba yote iliyofanywa kwenye madhabahu naipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa, fanya shauri nalo litageuza. Navunja hiyo mikataba ya kishetani, napasua leo, napasua kwa damu ya mwana-kondoo. Maana mbingu ni mbingu zako, lakini nchi umenipa mimi kwa damu ya mwana-kondoo. Napasua hiyo mikataba ya ukoo ya watu hao, naifyeka hiyo mikataba ya ukoo ya bibi yangu na familia yake, naipasua hiyo, naipasua mikataba ya magonjwa, mikataba ya kulemewa, mikataba ya kansa, mikataba ya ufukara, naipasua leo, naipasua kwa damu ya mwana-kondoo. Vunjika vipande vipande, pasuka, pasuka, pasuka in Jesus name, pasuka kwa damu ya mwana-kondoo. Vunjika, vunjika vipande vipande, mikataba hiyo iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa giza, mikataba kwenye anga, mikataba kwenye nchi, mikataba kwenye bahari, naipasua leo, naipasua kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Mungu leo. Vunja mikataba, vunja kwa damu ya mwana-kondoo, pasua, pasua. Ushavaa silaha za Bwana za vita, pasua, pasua kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus name. Rika, Eva, vunja, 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 vunja kwa damu ya mwana-kondoo, vunja kwa damu ya mwana-kondoo, vunja kwa damu ya mwana-kondoo, vunja, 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 vunja. Nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele ya malaika na shetani amekaa mkono wake kulia tayari kushindana naye. Kuna mashetani kwa mkono wake kulia, tutawafyeka leo kwa damu ya mwana-kondoo. Nikamwona Daudi mtumishi wangu kwa damu ya mwana-kondoo. Nikamwona Daudi nimempaka mafuta mabichi, hata wale wana waovu hawatamuonea tena kwa damu ya mwana-kondoo. Kuna watu wamesimama kwenye ulimwengu wa giza ili kukuangamiza wewe, leo wataangamia wao in Jesus. Vunja mikataba, vunja mikataba, vunja, vunja, vunja mikataba kwa damu ya mwana-kondoo. Pasua hiyo mikataba, pasua kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja mikataba usiolewe, mikataba ya ufukara, mikataba ya magonjwa, vunja, vunja kwa damu ya mwana-kondoo. Nataka sasa tuharibu kafara ya madhabahu.
Kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuharibu kafara zote za madhabahu. Nataka tuharibu kafara zote za madhabahu. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Kafara zote zilizotolewa juu yangu naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Hizo kafara za magonjwa nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara za madhabahu naziangamiza in Jesus name. Napiga leo, naachilia moto wa damu ya mwana, achilia moto, achia moto, achia moto wa damu ya mwanakondoo. Vunja kafara zao, vunja kafara kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kafara zao, haribu kafara za ng'ombe, kafara za damu, kafara za binadamu. Vunja, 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 vunja kafara kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Haribu kafara za madhabahu, haribu kafara za madhabahu, haribu kafara zao. Ile kafara ndio inaongeza nguvu kwenye madhabahu, ile kafara ndio inaongeza nguvu kwenye madhabahu. Kuna uwezekano ametoa kafara kubwa, lakini damu ya mwanakondoo inaweza yote, maana imeandikwa nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu kafara, vunja kafara zote zilizotolewa juu yako, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Hizo kafara za ukoo, kafara za spiritual spouse, vunja, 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 vunja in Jesus name. Pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kafara za kichawi, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja, vunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Kafara zote zilizotolewa juu ya watu hawa naiangamiza. Hizo kafara za damu nazipasua pasua, kafara za kishetani naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Kafara ya ng'ombe naipasua kwa damu ya mwanakondoo, kafara ya damu ya binadamu naifyeka, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, na neno la ushuhuda imeandikwa, Bwana ndio kimbilio letu. Leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa msaada Bwana nazima moto wa madhabahu, navunja kafara ya madhabahu, naipasua pasua kafara ya damu, kafara ya magonjwa iliyotolewa juu ya watu hawa, kafara asiyoleo naiangamiza, naipiga leo, naipasua pasua, naivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, alipigwa kwa ajili yetu, akachubuliwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Leo kwa damu ya mwanakondoo, anayefanya tumia na kafara zao naziangamiza hizo, naziangamiza kafara za damu, nazipiga, nazisaga saga kwa meno ya chuma, maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja vunja kafara zao, nazitafuna nikizitapika tapika kwa damu ya mwanakondoo, nikizipasua pasua in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kafara za madhabahu, vunja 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 kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua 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 kafara za kishetani, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja vunja in Jesus, vunja kafara zao, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua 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 kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuwakamate wachawi, tuwakamate wakuu, tuwakamate wakuu wa anga, wakuu wa bahari, tuwakamate wakuu wako, tuwafunge. Alafu tukiwafunga tunawapiga, tunawapasua, tunawaharibu, tunawakanyaga kanyaga, tunawafyeka. Unavaa silaha za Bwana za vita, una make sure leo umewatendea justice, maana imeandikwa walikusudia mabaya juu yako, lakini Mungu alikusudia mema. Kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Wafalme wote kwenye madhabahu na wakamata na wafunga, wachawi na waganga na wakamata na wafunga, wakuu wa anga na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Na wafunga aliyefanya masira juu yangu na mkamata na mfunga, aliyenitumia magonjwa na mkamata na mfunga, aliyenimiliki kama spiritual spouse na mkamata na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga matita, sema na wakusanya, na wakusanya kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga matita matita, na wafunga matita matita, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga waganga na wachawi, wakuu wa anga, na wakamata na wafunga matita matita, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo. Ama unasema na mtume malaika, na mtume malaika wa Mungu awakusanye, wafunge, awakusanye waganga waliofanya hasira juu yangu, waganga waliotupa mashetani juu yangu, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga. Wafunge wakuu wa anga, wafunge wakuu wa ukoo, wafunge waganga na wachawi waliofanya hasira juu yako. Biblia inasema aliyefanya hasira juu yako ataaibika na kutahirika, anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu tena. Anza kuwafunga, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo, anza kuwafunga, wataaibika na kutahirika leo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga, sema na wafunga babu ukoo na kufunga, ewe mchawi na kufunga, ewe mganga na kufunga kwa damu ya mwanakondoo, ewe spiritual spouse na kufunga kwa damu ya mwanakondoo, ewe mume wa kishetani na kufunga, ewe mke wa kishetani na kufunga in Jesus name. Anza kuwafunga, anza kuwafunga.
Wafunge kwa damu ya mwanakondoo, wafunge in Jesus name, wafunge kwa damu ya mwanakondoo, wafunge, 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 wafunge. Biblia inasema utawafunga kwa pingu za chuma na wafalme wao utawafunga kwa minyororo. Anza kuwafunga, wafunge kwa damu ya mwanakondoo, anza kuwafunga. Alafu ukiwafunga sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua kwa damu ya Yesu, na wafyeka, na wakanyaga kanyaga kwa damu ya mwanakondoo, na wateketeza na damu ya mwanakondoo, na wasomba na maji ya ghadhabu ya Bwana, na wapiga, na wapiswa, na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, in Jesus. Na wafunga, ukiwafunga unawapiga, ukiwafunga unawapasua, ukiwafunga unawakanyaga kanyaga, ukiwafunga unawasaga kwa damu ya mwanakondoo. Ukiwafunga usingojee sana, sema na kufunga na kupiga kwa damu ya mwanakondoo, na kufunga na kufyeka in Jesus. Spiritual husband, na kufunga na kupasua spiritual wife, na kufunga na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga ukiwapiga, wafunge ukiwapiga in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi yote za ibilisi. Baba, na wakamata waliofanya hasira juu yangu, na wakamata na wafunga, waganga wakuu wa ukoo, na wakamata na wafunga, waliofanya hasira juu ya mke wangu na familia yake, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, waliofanya hasira juu ya toa waganga na wachawi, na wakamata na wafunga in Jesus. Naanza kuwapasua, naachilia moto wa damu ya mwanakondoo, naachilia moto wenye akili iwateketeze, na wateketeza na damu ya mwanakondoo, maana neno la Bwana ni moto lao. Naachilia moto lao juu yao, naachilia moto wa damu ya mwanakondoo. Pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa usiwache mwanamke mchawi akaishi. Ewe mchawi aliyeshika nyota yangu, pasuka vipande vipande. Ewe mchawi aliyekuja kufungisha ndoa ya kishetani, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwapasua, anza kuwafyeka, anza kuwasaga, anza kuwasaga. Wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, kwa damu ya mwanakondoo utafikisha vilima, zitakuwa kama makapi kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwapasua, anza kuwakapa, anza kuangamiza, anza kuwavunja vunja in Jesus name. Anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo, wapasue, wapasue kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kuchelewesha, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja in Jesus name. Vunja, vunja. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, bali ni juu ya mamlaka, bali ni juu ya wakuu wa giza na mapepo na majeshi ya pepo mabaya kwenye ulimwengu wa roho. Leo kwa damu ya mwanakondoo sema na wakamata wakuu wa anga na wafunga, na wakamata wakuu wa bahari na wafunga, na wakamata waganga na waganguzi waliofanya hasira juu yangu na wafunga, na wakamata kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua leo, na wafyeka, na wakanyaga kanyaga, na vaa chepeo la wokovu, na vaa, natoa upanga wa rohoni, na wakata upanga wa damu ya mwanakondoo, na wakata na upanga, na wakata, maana imeandikwa walikusudia mabaya juu yako, lakini Baba alikusudia mema. Anza kuwakata leo, anza kuwapasua, anza kuwavunja. Ametuma majoka juu yako, ametuma magonjwa, mkamate, mfunge, mpasue, mpasue kwa damu ya mwanakondoo. Fyeka, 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 fyeka na upanga wa damu ya mwanakondoo. Sema na kufyeka, ewe bibi mchawi, na kufyeka, ewe mama mchawi, na kupasua, ewe mganga, na kufyeka, ewe msoma nyota, na kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Damu yake itakuwa juu ya kichwa chake, juu ya kichwa chake kwa damu ya mwanakondoo. Fyeka, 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 pasua mchawi, fyeka kwa damu ya mwanakondoo, angamiza kwa damu ya Yesu, vunja, vunja in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Ametuma ufukara leo, mkusanya, mkusanya, sema na wakusanya waganga, na wakusanya wakuu wa anga, na wakusanya wakuu wa ukoo, na wafunga in Jesus, na wapasua kwa damu ya mwanakondoo, na wafyeka kwa damu ya Yesu, na wapasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus, fyeka, fyeka, wapasue kwa damu ya mwanakondoo, wavunje kwa damu ya Yesu, wavunje kwa damu ya mwanakondoo, na wafyeka in Jesus name, kwa vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, anayeshindana na Bwana atapondwa pondwa. Kutoka mbinguni Bwana ataachilia radi, nami naachilia radi kwenye ulimwengu wa roho, naachilia radi anayefanya hasira jotoa, naachilia radi, nampasua, nampasua kwa damu ya mwanakondoo. Ule mganga na mchawi aliyekuja kuinda maisha yake, namfyeka, namwangamiza kwa damu ya mwanakondoo, nampiga leo, nampiga, naachia upanga wa damu ya mwanakondoo. Pasuka, pasuka vipande vipande, ewe mama mchawi, pasuka vipande vipande, ewe mama mganga, pasuka vipande vipande. Anayeroga piga mafundo na kufyeka leo, na kufyeka, naachilia moto wa damu ya mwanakondoo, naachilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, na kupiga piga na kuangamiza in Jesus name, na damu ya mwanakondoo.
Vunja, vunja, vunja. Aliyefanya hasira juu yako usielewe, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetuma mashetani ya kuingia kufunga, pasua kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Pasua, usiogope, pasua. Biblia inasema moyo wako usiogope unapokwenda vitani, ukapata wana magari, ukapata wana silaha, ukapata wana farasi, usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Leo vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Jeshi inapojipanga kupigana nawe, moyo wako usiogope, kwa kuwa Bwana hatakupungukia wala hatakuacha. Haujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali umepokea roho ya ushujaa kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka, vaa mamlaka. Wewe ni shujaa wa Bwana, vaa mamlaka. Watundike, watundike kwa damu ya mwanakondoo, watundike hao, watundike in Jesus name kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Agagi alivyotundikwa na watundike. Sema na watundika waganga, na watundika in Jesus name. Pasuka vipande vipande, pasuka, vunjika. Ewe mkuu wa ukoo uliyetoa kafara, vunjika kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Nataka sasa tung'oe kila kitu ambacho umepanda ndani ya mwili wako. Yale mashetani ambazo zimeingia tutaziamuru zitoke ziwarudie wao in Jesus. Kuna watu mapepo yameingia ndani, kwa damu ya mwanakondoo tutaziamuru zitoke in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu tutaziamuru, tutang'oa kila pando ambalo Mungu hajalipanda ndani ya mwili wako. Tutang'oa na tutasema imeandikwa, tuko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote asitutaabishe. Tuko na chapa, mwili wako ni hekalu la Bwana. Chochote ambacho kinachafua hekalu tunalinyofoa, tunalitupia nje kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando ambalo hujalipanda ndani ya mwili wangu naling'oa kwa damu ya mwanakondoo. Hayo mapando ya magonjwa na yang'oa kwa damu ya mwanakondoo. Hayo mapando ya kushindwa na yang'oa kwa damu ya mwanakondoo, maana niko na chapa za damu ya mwanakondoo. Mtu yote asinitaabisha. Mwili wangu ni hekalu la Bwana. Imo sata, vunja vunja, anza kupasua, anza kung'oa, anza kunyofoa kwa damu ya mwanakondoo. Magonjwa, mapepo, udhaifu yanyofoe in Jesus, yatoe, yatoe, yatoe kila pando ambalo hajalipanda Bwana, yatoe kwa damu ya mwanakondoo. Sema natoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Napasua waganga, majini, mapepo, machura, mapopo na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Amenijia kwa mapopo na wajia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa roho ya giza na mjia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa roho ya upepo na mjia kwa jina la Bwana. Amenijia kwa roho ya giza na mjia kwa jina la Bwana. Bwana ni hodari wa vita, Bwana ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova. Napasua, nang'oa kila pando la magonjwa, nang'oa kila pando la kuolewa, naling'oa hilo pando eti nisioe, naling'oa kwa damu ya mwanakondoo. Hilo pando la ufukara naling'oa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kung'oa mapando, anza kuyamuru yatoke kwa damu ya mwanakondoo. Kuna vitu zimeingia ndani yako, kuna vitu ziko ndani ya tumbo yako, kuna vitu zinatembea ndani ya miguu yako, kuna vitu zinatembea juu ya kichwa chako. Kuna kitu kimeingia kikakuwa kama magonjwa, kuna kitu kimeingia kikakuwa kama udhaifu, kuna kitu kimeingia kikashika hatima yako. Leo pasua, pasua, inyofoe, inyofoe kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando ambalo hujalipanda Bwana ndani ya maisha yangu nalitoa kwa damu ya mwanakondoo, nalinyofoa kwa damu ya mwanakondoo, nalitoa hilo pando la magonjwa, nalitoa kwa damu ya mwanakondoo. Hilo pando la udhaifu nalitoa in Jesus. Hilo pando la kufa mapema nalitoa kwa damu ya mwanakondoo. Hilo pando la hasara nalinyofoa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzinyofoa, anza kuzitoa, maana Biblia inasema shoka liko tayari tayari kukata miti ambayo haina matunda kwa damu ya mwana. Anza kukata hizo miti za magonjwa, anza kukata. Kuna vitu zimeingizwa ndani yako, there are things injected in your body. Leo zinyofoe, zinyofoe in Jesus name, zinyofoe kwa damu ya mwanakondoo. Na ng'oa, na ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. Liza ndani ya mwili na ing'oa kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Vunja, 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 haribu kwa damu ya ng'oa, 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 ng'oa kila pando, ng'oa kila pando la kuzimu, ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, umenipa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa kwa ajili ya mwanadamu alidhihirishwa ili asivunje kazi ya ibilisi. Imeandikwa uzao wa mwanamke utamponda kichwa. Leo navaa mamlaka. Imeandikwa nitamkanyaga mwana simba, nitamkanyaga mwana nyoka. Imeandikwa nitapita kwenye uvuli wa mbawa za mauti na Baba mauti yatanipata mimi. Imeandikwa nitacheza na mikia ya nyoka, nitakunywa vitu vya kufisha, lakini hakuna kitakachonidhuru. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando ambalo hujalipanda Baba ndani ya maisha yangu naling'oa kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando ambalo hujalipanda ndani ya watu naling'oa, naling'oa kwa damu ya mwanakondoo. Mapando ya magonjwa nayang'oa kwa damu ya mwanakondoo. Mapando ya kushindwa nayang'oa kwa damu ya mwanakondoo. Hayo mapando iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa giza nayanyofoa leo, nayanyofoa kwa damu ya mwanakondoo. Nayatoa, nayatoa, nayang'oa kwenye shina, nayang'oa kwenye mizizi, nayang'oa hayo mapando yaliyopandwa kwa damu ya mwanakondoo. Mapando ya Magonjwa na yang'oa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kung'oa mapando, anza kung'oa, anza kung'oa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo. Ng'oa, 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 ng'oa kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tupige roho ya kucheleweshwa, nataka tupige roho ya kuchelewesha, na yoyote ambaye ameletwa kwenye maisha yako ili aje kucheleweshwa apigwe kwa damu ya mwanakondoo, avunjike vipande vipande. Biblia inasema pakatokea mtu kutoka mbinguni, jina lake ni Yohana Mbatizaji. So kuna watu hawajatokea mbinguni na jina zao unawajua. Kuna mtu unampenda, unamuita baby, lakini huyo mtu ametumwa kutoka kuzimu ili akucheleweshe. Leo kwa damu ya mwanakondoo unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka. Mtu yoyote ambaye ameletwa kunichelewesha, na amuru apasuke vipande vipande. Hiyo roho ya kunichelewesha na ikanyaga kwa damu ya mwanakondoo, na ivunja in Jesus name, na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya kushika hatima, pasuka vipande vipande. Hiyo biashara ambayo imetengenezwa ili nichelewesha, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Hilo tukio ambalo limetengenezwa kwenye ulimwengu roho linichelewesha, na lisambaa na lisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kusambaratisha watu, anza kusambaratisha yoyote aliyeletwa ili akuchelewesha, msambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Kama ni ndoa, imsambaratisha kwa damu ya mwanakondoo, sambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana. Chochote ambacho kwako kimekuja kikucheleweshe, amuru kipasuke vipande vipande, kikuachie. Chochote ambacho kimekuja ili kushika hatima yako, amuru kipasuke vipande vipande, kikuachie. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo, yoyote aliyekuja anicheleweshe mimi, na muamuru apasuke vipande vipande. Matukio yote yaliyopangwa kwenye ulimwengu wa roho ili nicheleweshe, na amuru yapasuke vipande vipande. Kila roho ya kuchelewesha, kila roho ya kushika hatima, na amuru ivunjike vipande vipande kwa damu ya mwanao. Anza kuvunja matukio, anza kuvunja watu, anza kuvunja, anza kuvunja vibwengo, anza kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wametumwa kuchelewesha, anza kuamuru wapasuke, anza kuamuru wadondoke, anza kuamuru wavunjike, anza kuamuru watoweke kwa damu ya mwanakondoo, anza kuamuru wa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, yoyote aliyetumwa katika maisha yangu kunichelewesha apasuke kwa damu ya mwanakondoo, na chochote kilichotumwa kwenye maisha yako kikuchelewesha na kipasuke kwa damu ya mwanakondoo, kidondoke. Biblia inasema watakusanyika kwa ajili yako na wataanguka kwa ajili yako. Kwa kuwa nini? Hawajaamuriwa na Bwana. Kwa damu ya mwanakondoo. Baba, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa jina la Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Chochote kilichoandaliwa kwenye ulimwengu wa roho kicheleweshe watu hao, na kikamata kwenye ulimwengu wa roho, na kiangusha, na kipasua pasua, na kifyeka yoyote aliyepangwa kwenye ulimwengu wa roho ili amchelewesha, na mwangamiza, na mwangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Dondoka, dondoka, achia mtu huyu leo, achia hatima yake leo, achia biashara, achia kwa damu ya mwanakondoo. Umekuja kumchelewesha leo na kufyeka, umekuja kushika biashara yake leo na kupasua, umekuja kama roho ya ufukara na kupasua, umekuja kushika hatima yake na kupasua leo na kupasua, maana Mungu ni roho na palipo na roho yake kuna uhuru. Leo kwa damu ya mwanakondoo aliyekuja kushika uhuru wake na kukamata na kufyeka, na achia moto wa damu ya mwanakondoo. Vunjika, vunjika leo, pasuka, pasuka vipande vipande, achia watu hao leo, achia, achia ndoa yangu leo, achia, achia mahari yangu leo, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Anza kuamuru, achie. Vaa mamlaka kila roho ya kucheleweshwa, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya magonjwa, wamekutupia magonjwa kuchelewesha, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Amekufungisha ndoa ya giza, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Kila ndoa ya kishetani, vunja, vunja in Jesus. Nataka sasa tuvunje ndoa zote za giza, nataka tuvunje kila ndoa za kishetani. Kuna watu wanalala usiku wanaingiliwa kimwili, nataka tuharibu ndoa za kishetani. Ukiharibu ndoa, kumbuka kuna pete. Ukiharibu ndoa, kumbuka kuna stakabadhi, kuna makaratasi ya, kuna hati miliki. Hati miliki ni marriage certificate, tunazivunja. Kuna wale waliokuja kushuhudia ule mkutano, tunawapasua pia kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje ndoa za kishetani. Spiritual spouse amekumiliki ili akuzuie. Spiritual spouse amekumiliki ili ashike nyota yako. Leo tunamwamuru avunjike vipande vipande na damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navunja ndoa zote za kishetani, nazipasua kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mume wa kishetani, na kufyeka na pasua hiyo ndoa ya kishetani, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo na kupasua leo. Ewe mume wa giza, na kufyeka. Ewe mume aliyekuja kunifungisha ndoa kuzimu, na kupasua pasua leo na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja ndoa, anza kuvunja ndoa na pete za uchumba, anza kuvunja, anza kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Sema navunja ndoa za kishetani, na haribu kwa damu ya mwanakondoo, navunja spiritual spouse spouse, spiritual husband, na kufyeka kwa damu ya mwana-kondoo in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja, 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 vunja ndoa za kishetani, vunja pete za kishetani, vunja, vunja hati miliki za kishetani, vunja kwa damu ya mwana-kondoo, vunja hizo marriage certificate, haribu kwa damu ya mwana-kondoo, haribu in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja, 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 vunja mikataba kwa damu ya mwanakondoo, mikataba ya mahaba. Ewe jini makata, ewe jini mahaba, ewe jini makata aliyekuja kumfungisha ndoa na kukamata na kufyeka. Ewe jini makata uliyekuja kumfungisha ndoa, ewe jini mahaba uliyekuja kutumia nyota yake na kukamata na kupasua pasua na kufyeka. Ewe mama uliyekuja kumfungisha ndoa na kupasua, na vunja kila ndoa ya kishetani, na vunja mikataba ya giza na yapasua kwa damu ya mwana-kondoo. Achia nyota yake leo, achia, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Kila mmoja sema achia nyota yangu leo, achia biashara yangu leo, achia watoto wangu leo, achia, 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 achia kwa damu ya mwana-kondoo. Kila mmoja achia kwa damu ya mwana-kondoo. Sema achia nyota, achia baraka, achia maisha yangu leo, achia, achia mke wangu na familia yake, achia kwa damu ya mwana-kondoo, achia, achia in Jesus name. Kila mmoja sema achia maisha yangu leo, achia nyota yangu leo. Ewe mama wa kishetani, achia. Ewe bibi wa ukoo, achia kwa damu ya mwana-kondoo, achia nyota leo, achia, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Ukimwamuru aachie, anaachia. Maana sisi tunarusha command kwenye ulimwengu roho. Sema achia nyota yangu leo, achia biashara. Ewe mke wa kishetani, achia, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe nyoka, achia, achia, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Na kuapisha ewe nyoka wa kitambo, na kuapisha ewe nyanya mganga, na kuapisha ewe bibi wa ukoo, na kuapisha ewe mama mchawi, na kuapisha kwa damu ya mwana-kondoo. Kwanza na kukamata na kufunga na kupasua na madhabahu yako na yafyeka na kuapisha. Achia, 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 achia kwa damu ya mwana-kondoo. Maana imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna waokoaye wala hakuna aitaye. Imeandikwa roho ya Bwana juu yangu, tena amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na watu waliofunga kuachiliwa kwao. Imeandikwa itoe nafsi yangu kwenye magereza nipate kukuhimidi. Leo tunatoka kwenye magereza na waamuru kwa damu ya mwana-kondoo, achia nyota yao leo, achia, achia kwa damu ya mwana-kondoo, achia, achia. Anatoka na nyota zake, sema natoka na nyota yangu leo, natoka kwenye magereza, natoka, natoka kwa damu ya mwana-kondoo. Zile pingu za magonjwa na zikatakata leo, natoka, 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 natoka kwenye magereza ya kichawi, natoka kwenye vifungo vya kichawi, natoka. Sema natoka kwenye vifungo za kichawi, natoka kwenye vifungo vya kuzimu, natoka, natoka, natoka na nyota zangu, natoka, natoka kwa damu ya mwana-kondoo. Achia watoto wangu leo, achia nyota yangu leo, achia biashara, achia kwa damu ya mwana-kondoo, achia, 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 achia in Jesus name, achia, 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 achia kwa damu ya mwana-kondoo, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Katika jina la Yesu Kristo, natoka, natoka kwenye vifungo. Anza kutoka kwenye vifungo, sema natoka, natoka kuzimu, natoka kwenye magereza ya kichawi, natoka kwenye vifungo, sema natoka, natoka leo, natoka, natoka, natoka kwa damu ya mwana-kondoo, natoka na nyota zangu, natoka na mke wangu, natoka na watoto wangu, natoka na nyumba yangu, natoka, natoka kwa damu ya mwana-kondoo, natoka. Anayezuia na mfyeka kwa damu ya mwana-kondoo, anayezuia na mpasua pasua kwa damu ya mwana-kondoo. Leo achia, achia, ewe spiritual spouse, natoka, natoka leo. Mbingu naisikia leo ya kwamba mwanadamu amejaa hasira. Mbingu naisikia ya kwamba imeandikwa ni haki yako kulipiziwa kisasi kwa wale wakutesa, wanaokutesa kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuwapasua, anza kuwavunja, ukiwaamuru sema natoka, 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 natoka kwenye mashimo ya kiganga, natoka, natoka kwenye masanduku ya kichawi, natoka, natoka kwa damu ya mwana-kondoo. Achia uzao wangu leo, achia kwa damu ya mwana-kondoo. I destroy spiritual spouse, husband in Jesus name. Natoka, natoka kwenye vifungo za kiganga, natoka. Unaweza kuwa uko Tanzania lakini umefungiwa Burundi, unaweza kuwa uko Burundi lakini umefungiwa Kenya, unaweza kuwa biashara nyota yako inatumika India, unaweza kuwa nyota yako inatumika Australia. Kwa damu ya mwana-kondoo sema natoka, natoka, natoka kwa damu ya mwana-kondoo, natoka leo, natoka, natoka kwenye vifungo za magonjwa, natoka kwenye vifungo vya spiritual husband, natoka kwa damu ya mwana-kondoo, natoka na nyota zangu, natoka na mke wangu na familia yake, natoka, natoka, natoka in Jesus name, kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Mungu. Biblia inasema kwa kweli siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini ipo jambo inazuia mpaka wakati itakapoondolewa. Leo kwa damu ya mwana-kondoo, anayezuia na mwamuru apasuke vipande vipande, anayezuia nisitoke na mwamuru avunjike vipande vipande. Ule walinzi wa madhabahu na wafyeka na amuru, natoka, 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 natoka kwa damu ya mwana-kondoo, natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa damu ya mwana-kondoo.
In Jesus name. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka in Jesus name. Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Yehova. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Watu hawa walioshikwa kwenye magereza, na katakata pingu za magereza, na katakata milango ya magereza, na ivunja kwa damu ya mwanakondoo. Maana sisi ni chombo kipya kikali chenye meno, maana sisi ndiyo mwamba ambaye hekalu lako limejengwa na malango ya kuzimu haitatufikia. Na pasua hiyo milango kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, Baba umevunja malango, hakuna atakayejenga. Yoyote awaye aliyejenga malango ya magonjwa, yoyote awaye aliyejenga malango ya kushindwa juu toa, na mkamata na mfyeka na amuru, achia, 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 achia. Nasema njoo, njoo nyota, njoo, njoo baraka, njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Na apiga walinzi wa madhabahu na wafyeka makuhani wa madhabahu, yule joka wa kitambo na mpasua pasua, wakuu wa anga na wapasua pasua na wapasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Leo tunatoka kwa damu ya mwanakondoo, tunatoka kwenye vifungo, tunatoka kwenye magereza, tunatoka milango ya magereza na ivunja, milango ya magonjwa na ipasua, milango ya kushindwa na ifyeka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. In Jesus name. Unaomba hivyo kwa hasira, unaomba kwa damu ya mwanakondoo, achia nyota yangu leo, achia biashara leo, natoka kwenye mashimo. Kuna watu kwenye mengo roho wamewekwa mahali kwa damu ya mwanakondoo, alafu nataka toharibu akiba ya damu yao. Kuna watu waganga wana, ukiharibu madhabahu yao huwa wanakuwa na akiba. Ndio maana unashangaa mtu amekufa ghafla, kumbe ule mtu alipangwa kukufa, lakini wanataka damu yake au mhifadhi mpaka siku fulani. Ule mtu akifa, madhabahu yao yanakuwa ya nguvu. Kuna vitu wameviandaa, hiyo ndio akiba. Unaona mtu anatembea, lakini huyo mtu amepangiwa kwenye ulimwengu roho afe, lakini ndo akiba ya damu ya madhabahu. Ushavunja madhabahu, umeharibu kafara zao. Nataka tuvunje akiba za madhabahu za giza. Unavunja, tunawatangulia, tunawapasua zile madhabahu. Wana tabia moja, ukivunja madhabahu wanatengeneza madhabahu mapya. Ukivunja leo tunawatangulia. Ndio maana Mungu anasema nitakutangulia, nitavunja malango, hakuna atakayejenga. Nitapiga mapigo ya shaba, nitavunja malango ya chuma, hakuna atakayejenga. Nimesawazisha milima leo kwa damu ya mwanako. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, na haribu akiba yao ya damu, na ifyeka kwa damu ya mwanakondoo, na ifyeka, na ivunja vunja madhabahu wanayopanga kujenga, na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo madhabahu wanayopanga kujenga kwa damu ya mwanakondoo, nateka nyara fikra zao, nateka nyara mawazo yao, na yapasua, na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja akiba ya damu, anza kuvunja akiba ya damu ya kafara, anza kuvunja, anza kupasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja, vunja in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, achia maisha yangu leo, achia kwa damu ya mwanakondoo. Ikasata, rimosata, rikasata, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya mwanakondoo. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amekupa wewe kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Wachawi wanaweza kukutangulia wakakutengenezea madhabahu. Umevunja madhabahu, lakini wanakutangulia wanajenga madhabahu mapya. Leo kwa damu ya mwanakondoo, wewe pia watangulie, vunja madhabahu zao. Sema na watangulia na vunja madhabahu zao, na watangulia na vunja akiba ya damu yao, na watangulia na haribu mawazo yao. Maana imeandikwa, silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Tukiteka nyara mawazo na chochote kilichojiinua juu ya mawazo ya Bwana, tukiteka nyara fikra, tukiziweka kwenye chini ya uongozi wa Kristo. Leo kwa damu ya mwanakondoo, anza kuvunja, anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu, watangulie pia wewe, vunja madhabahu zao, watangulie, haribu kafara zao, watangulie, vunja akiba ya damu yao, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi, waganga, wakuu wa giza, wakuu wa anga, wa kutoka kuzimu, leo nawatangulia, nawatangulia kwa damu ya mwanakondoo, nawatangulia madhabahu wanaopanga kutengeneza na yapasua pasua hayo madhabahu na kafara zao na akiba ya damu yao na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na vunja vunja in Jesus name, nazipasua pasua, nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja, anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo, anza kupasua pasua, watangulie, haribu njia zao, haribu kwa damu ya mwana, changanya damu ya mwanakondoo kwenye madhabahu yao, changanya damu ya mwanakondoo kwenye kafara zao. Ukichanganya damu ya mwanakondoo zinavunjika, zinataharika na kuaibika kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. 1,000 Kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, makumi elfu wataanguka upande wa kulia na maelfu upande wa kushoto, lakini hata hivyo hawatakukaribia. Kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, aha, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya vunja, vunja madhabahu zao za kishetani, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu unazopanga kuzijenga kesho, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu Balaam na Balak walijenga madhabahu matatu, wakatoa kafara mingi. Haribu, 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 haribu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tuanze kujenga madhabahu. We are finishing in the next 10 minutes. Nataka tujenge madhabahu mapya. Nataka tujenge madhabahu mapya. Nataka tujenge madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, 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 pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema, Mungu sinyamaze. Ule mdomo wa uovu umeinuka kwa ajili yangu, umesema uongo kwa ajili yangu, wamesema uongo kwa ajili yangu, wamenipiga, wameniwekea chuki, wamenizingira na chuki. Kwa damu ya mwanakondoo, anza kuwapasua. Wamekuzingira na chuki, wakakupiga pasipo na sababu, anza kuwavunja, anza kuwafyeka, anza kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja. Nataka sasa tujenge madhabahu mapya ya damu ya Yesu. Nataka tujenge madhabahu mapya. Naona watu wameanza kujenga. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, naijenga madhabahu kwenye biashara yangu, naijenga kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu kwenye ndoa, naijenga kwa damu ya mwanakondoo. Ile roho ya stagnation naipasua kwa damu ya mwanakondoo. Leo najenga madhabahu ya ushindi, najenga madhabahu juu ya watoto wangu, najenga madhabahu ya ushindi juu ya mke wangu na familia yake, najenga, najenga, najenga injiza. Anza kujenga madhabahu, anza kujenga madhabahu, madhabahu ya kuzaa watoto wenye heshima kwa damu ya mwanakondoo, madhabahu ya kuzaa biashara nzuri kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujenga madhabahu, anza kujenga, anza kujenga madhabahu, anza kujenga madhabahu. Jenga, jenga, jenga. Wewe ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na milango ya kuzimu haitakufikia. Jenga biashara yako kwa mwamba imara, utashangaa biashara yako itakuwa nzuri. Jenga maisha yako kwa mwamba imara, utashangaa maisha yako yatakuwa mazuri. In Jesus name, in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Jenga, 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 jenga. Christ in Firm Foundation. Thank you, thank you so much. Hey, hey, thank you, thank you. Jenga, jenga madhabahu in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele Jehova, kwa damu ya mwanakondoo navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Najenga watu hawa, nawajenga kwa mwamba imara, nawajenga kwa damu ya mwanakondoo, naweka ngome ya moto, naweka ngome, na wajenga kwa ngome ya damu ya mwanakondoo, na wajenga biashara zao nazijenga, watoto wao na wajenga, ndoa zao nazijenga kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, ulimzingira Ayubu kwa ukingo, ukabariki kazi ya mikono yake. Nami kwa damu ya mwanakondoo na wazingira kwa ukingo wa damu ya mwanakondoo. Najenga, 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 najenga madhabahu juu ya maisha yangu, najenga madhabahu mapya ya damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu juu ya biashara yao, naijenga kwa damu ya mwanakondoo, naijenga, maana wewe ndio mwamba wa wokovu wetu. Kwa damu ya mwanakondoo, na si ndio mwamba ambaye hekalu lako limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia. Anza kujenga madhabahu ya mawe, anza kujenga madhabahu ya imara, anza kujenga madhabahu imara, madhabahu imara ya damu ya mwanakondoo. Jenga, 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 jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga kwa damu ya Yesu. Jenga, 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 jenga in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus. Anza kujenga, anza kujenga, anza kujenga, anza kujenga, jenga, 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 jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga biashara, jenga ndoa, jenga, jenga, jenga kwa msingi imara, jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga kwa damu ya Yesu. Amen, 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 amen. Jenga, jenga, jenga. Waovu wamepasuka, pasuka. Waovu wamevunjika, vunjika. Jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga, jenga, jenga kwa damu ya mwanakondoo. Na jenga madhabahu ya biashara kwa damu ya mwanakondoo. Biashara endelee kunawiri in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Kila roho inayoshika hatima na ikamata na ipasua. Kila roho inayoshika hatima toa na ikamata na ifyeka. Kila roho inayoshika ndoa yao na ikamata na ifyeka. Kila roho itokayo kuzimu na ikamata na isaga, na isaga kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande vipande, pasuka. Kila roho iletayo mauti na ifyeka. Imeandikwa kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo walivyo Yesu Kristo.
Ili kwa njia ya kifo akamshinda aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Nami nasema hakuna mauti juu ya biashara yao, hakuna mauti juu ya maisha yao, hakuna mauti kwa damu ya mwana-kondoo. Naangusha makumi elfu waganga, naangusha makumi elfu waganga kushoto, naangusha kulia, lakini mabaya hayatapata watu wao, wala tauni haitakaribia hemani mwao. Leo nachukua mamlaka tena, navaa mamlaka, na wajenga kwa ngome imara, na wajenga nikiweka ukuta wa moto, nikiweka ukuta wa shaba. Atakayemgusa kutoka kuzimu na amuru apasuke vipande vipande, atakayegusa mali yake na amuru avunjike vipande vipande, maana sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Kwa damu ya mwana-kondoo, aliye mnyonge na asimame in Jesus name. Na uwezo wa Mungu, anza kujenga, endelea kujenga kwa damu ya mwana-kondoo. Jenga, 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 jenga kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus name. Jenga, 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 jenga kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja, vunja ukijenga, vunja. Unavunja mikataba, unajenga mikataba. Unavunja madhabahu, unajenga madhabahu. Unavua nira, unavaa nira damu ya mwana-kondoo. Vunja, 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 haribu, jenga, jenga, jenga. Wewe ni kuhani ulioleta kujenga, kuharibu na kuteketeza, kupanda na kujenga. Vunja, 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 vunja. Umewekwa kuhani juu ya mataifa. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwana-kondoo. Navaa moto, navaa moto wa damu ya mwana-kondoo. Na wakamata waganga, navaa miali ya moto, na wakamata wachawi, navaa miali ya moto, na wakamata kwa moto wa damu ya mwana-kondoo. Na wafyeka aliyefanya hasira juu ya watu anataharika na kuabika, na wafadhaisha, na wafadhaisha waganga na waganguzi, wakuu wa anga, na wafadhaisha, na wadondosha, na wadondosha aliyekaa kwenye nafasi yao, na wadondosha leo. Aliyekaa kula ndoa yao, na wadondosha. Aliyekaa kuharibu biashara, na wadondosha. Nikijenga madhabahu ya chuma, nikijenga madhabahu ya damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa, kwa mkono wa Zerubabeli atajenga nyumba ya Bwana, kwa mkono wa Zerubabeli atajenga ukuta. Maana imeandikwa, hakuna awezaye kudharau siku ya mambo madogo. Maana walifurahi walipoona timazi kwa mkono ya Zerubabeli. Leo kwa damu ya mwana-kondoo najenga, najenga mwamba imara, najenga, najenga ngome ya damu ya mwana-kondoo, najenga, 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 najenga ngome juu ya watu hawa, najenga madhabahu mapya kwenye biashara yao, najenga kwenye ndoa yao, najenga kwa damu ya mwana-kondoo, najenga, najenga, najenga in Jesus name. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya kizazi chako kijenge, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, in Jesus name, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko nayo. Leo kwa damu ya mwana-kondoo, kuna uwezekano mtu kwenye mauti ya magonjwa, kuna uwezekano mtu ameingia kwenye hasara. Mwenye haki akianguka mara saba atasimama tena. Navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka. Anayewinda roho yake na mkamata na mpasua, anayewinda biashara yake na mkamata na mpasua, anayewinda maisha yake na mkamata na mpasua kwa damu ya mwana-kondoo. Amen, amen. Kwa maana imeandikwa, kila achimbaye shimo ataingia ndani. Leo nawaingiza kwa shimo lisilo na kina. Imeandikwa, laaniwe mtu yule anayempiga ndugu yake kwa siri. Yoyote aliyempiga ndugu yake kwa siri, leo namkamata na mnyonge mbali, aonywaye na anashupavu shingo, shingo yake inavunjwa na pata patikana na dawa. Leo kwa damu ya mwana-kondoo navunja shingo ya waganga na ipasua pasua, shingo ya wasoma nyota na ipasua pasua, shingo za wapigaji ramli na ipasua pasua, shingo za wakuu wa anga na wapasua pasua, shingo za wachawi na waganga na wasoma nyota na wasiri na wakamata, na zifyekelea mbali, na zipasulia mbali, na zikanyaga kanyaga. Achia maisha yao, achia, achia ndoa yao, achia ndoa yao leo, achia biashara zao, achia watoto wao, achia, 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 achia kwa damu ya mwana-kondoo. Na kuapisha ewe joka, umemeza mawe na itoa tumboni mwako na kutapisha, nasema tapika, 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 umemeza nyota, tapika kwa damu ya mwana-kondoo. Maana Mungu ni Mungu wa marejesho. Miaka iliyo na nzige, nasema njoo, njoo. Miaka ya ufanisi, nasema njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana-kondoo. Watu walioshikwa kwenye masanduku na achia, achia. Watu walioshikwa kwenye makaburi na achia. Nyota iliyoshikwa kwenye mashimo na achia, achia, na achia moto wa damu ya mwana-kondoo. Maana ulituma neno kuwaponya watu wao na kuwatoa kwenye maangamizi. Nami nalituma neno, watu wao wanatoka kwenye maangamizi. Nalituma neno, watu hawa wanatoka kwenye mashimo, wanatoka na nyota zao. Na kuapisha ewe babu wa kitambo, achia nyota leo. Na kuapisha, achia baraka zao. Na pasua hiyo wingu ya giza na lifyeka. Analeta giza mbele yake na kukamata na kupasua Amaleki wa maisha yake na kukamata. Ashindanaye na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia umeme, na achilia radi ipige watesi wake, ipasue aliyekuja kuiba nyota, apasuke vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Achia nyota leo, achia biashara, achia, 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 achia kwa damu ya mwana-kondoo, achia nyota yao.
Njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. Sema njoo, njoo. Mahali ulipo, sema jiite. Kama ni Latoya, sema Latoya, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kama ni Ivy, sema Ivy, njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu nafsi zao zimefungwa, sema najiita njoo, najiita njoo, najiita njoo. Sema njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. Sema Jack njoo, Ivy njoo, Alex njoo, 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 njoo in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Kila mmoja sema njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. Watu hawa ni watu waliibiwa na kutekwa, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, hakuna aitaye wala hakuna okoe. Anza kuita, anza kujiita, sema natoka, sema njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Ameniweka kwenye shimo, nalipasua, nasema njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wamezaa watoto, lakini watoto wamewekwa kwenye chupa, sema njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya Yesu. Charity njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo, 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 kila kitu changu njoo, baraka zangu njoo, utajiri wangu njoo, nyota zangu njoo, watoto wangu njoo, mke wangu njoo, familia ya mke wangu njoo, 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 wajukuu wa njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka, maana imeandikwa, umenipatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi za ibilisi. Imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Baba, navaa mamlaka tena. Madhabahu yote iliyotengenezwa juu ya watu hawa na yakamata, wakuu wa madhabahu na wakamata na wafunga, waganga na wasoma nyota na wakamata na wafunga, na kafara zao na zikamata na zifunga, na achilia moto, na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, na zima moto wa madhabahu, madhabahu ya magonjwa, na zima moto wa magonjwa, madhabahu ya kushindwa, na zima moto wa kushindwa kwa damu ya mwanakondoo. Na amuru kuachilia kwao, na amuru anayeleta vita juu yake, na mtayarisha na kuaibisha, na achilia moto, na achilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, achia, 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 achia watu wao, achia nyota zao, achia biashara, achia watoto wao, achia kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeshika nyota na kuapisha, ewe joka wa kitambo, achia. Ewe nyanya aliyekuja kumfunga, achia. Ewe spiritual spouse uliyekuja kumfunga ndoa na kufyeka, na kufyeka, na kukanyaga kanyaga, na achia moto, na achia moto, achia biashara yake. Aliyekuja kufunga biashara, achia. Aliyekuja kufunika nyota, na fungua vifuniko vya kichawi na ziteketeza. Ewe kerubi funika, hautafunika maisha yao. Ewe kerubi, hautafunika ndoa yake. Ewe kerubi funika, hautafunika maisha yake kwa damu ya mwanakondoo, na kupasua na achilia moto, moto na kutoke kwa damu ya mwanakondoo, kama alivyosema Yesu, yote yamekwisha kwa damu ya mwanakondoo aliyepaa juu akateka mateka, akatupa sisi vipawa. Leo navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka, na mponda kichwa huyo joka wa kitambo anayekula ndoa, na mponda kichwa huyo joka anayekuja kula biashara, joka la kiganga naliponda kichwa, amenijia kwa uganga, na mjia kwa jina la Bwana, na kupasua na kufyeka na kuangamiza. Achia ndoa leo, achia, avaa silaha za Bwana za vita, na kuvamia na kuvamia na kushambulia na kushambulia. Imeandikwa, bomoeni, bomoeni hata misingi, nami nabomoa madhabahu ya giza, madhabahu ya kukosa watoto, na bomoa madhabahu iliyotengenezwa juu ya watu hawa, na yabomoa, na yabomoa hata misingine, na yavunja, nayo itaonekana tena. Imeandikwa, Bwana atakipindua, Bwana atakipindua, nacho hakitaonekana tena. Nami nakipindua kwa msaada wa Bwana, nalifuatilia jeshi kwa msaada wa Bwana, naliruka ukuta huo, ukuta wa magonjwa na ufyeka huo, ukuta wa Yeriko wa magonjwa na upasua huo, ukuta wa kuiba nyota na ufyeka na uangamiza. Tazama jambo jipya limechipuka kwa damu ya mwana-kondoo. Sisi ni washindi zaidi ya washindi. Achia nyota yao leo, achia. Tunayaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu leo. Kwa damu ya mwana-kondoo tumeomba haya kwa kuamini, amen. Endelea kuomba, usiogope. Endelea kuomba, endelea kuomba. Achia kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia nyota, achia biashara, achia watoto, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia, achia, achia in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, Bwana anaweza kufufua wafu, anaweza kusema mambo yajayo ni kama yamekwisha kuweko. Sisi ni washindi zaidi ya washindi, sisi ni wabarikiwa wa Bwana, sisi ni wapakwa mafuta wa Bwana, sisi ni matajiri kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Sisi ni mashujaa wa Bwana in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja madhabahu, haribu kwa damu ya mwanakondoo, achia moto wa damu ya mwanakondoo, pasuka. Amekutesa sana, miaka imesonga, lakini leo nakwambia achia nyota. Amekuumiza sana, lakini mwenye haki akianguka mara saba hatasimama tena. Ule joka mmeza ndoa leo ataachia, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika ewe babu ukoo, pasuka, achia nyota. Ewe roho ya kushika hatima, pasuka, achia, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai.